Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mwenyekiti Mkuu wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema kuwa kamati maalumu inayohusika na mchakato wa mabadiliko inaendelea vizuri. Msolla ameeleza kuwa kwa sasa kamati hiyo inaendelea na kazi vyema na kufikia mwezi Mei mwakani kila kitu kitakuwa kimekamilika. Mwenyekiti huyo ambaye bado hajatimiza mwaka tangu achaguliwe ndani ya uongozi huo ameeleza kwa kuwataka wanayanga wawe na subira, hivi sasa kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Mchakato wa mabadiliko unaendelea vizuri. Kamati ambayo inahusika na swala hii imefikia pazuri na inaendelea na kazi. Tunawaahidi kufikia mwezi Mei mwakani kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Basi hayo aliyasema mwenyekiti huyo wa klabu ya Yanga. Yanga bana ndo kama hivyo, wanapitisha panga kwa baadhi ya wachezaji, wanaweza kuachana nao na wengine wanasadikika kutua ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Lakini ndo kama hivyo basi, wawajibikaji kama vile mwenyekiti, makamu mwenyekiti wanahakikisha kwamba kila kitu kinatakiwa kiende sawa bin sawia, ili basi mambo yawe mazuri, na wameahidi kufikia mwezi Mei 2020, yani mwakani 2020, basi kila kitu kitakuwa kipo sawa. Cha msingi tu ni wanayanga mwape sapoti uongozi mzima na klabu nzima, lakini pia mpito ambao Yanga inaipitia ni kitu cha kawaida kwa klabu yoyote ile. Cha msingi na cha muhimu tu basi ni wanatakiwa kuwa wapole na kila kitu wanaamini bwana watakiweka sawa. Kuwa uvumilivu, kuwapa uvumilivu na muda, basi kila kitu kitaenda sawa. Cha msingi ni kuwavumilia hao viongozi na klabu nzima ya Yanga. Hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Nikushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe. Kwa ambaye hujafanya hivyo, time ni ya kwako. Unaweza kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Mara baada ya hapo itakujia kengele, basi ibonyeze mara moja ile kengele, alafu basi utakuwa tayari umeshajikatia tiketi ya kuwa mwanafamilia wa Sports Leo. Mimi nikwambie tuendelee kwa karibu na sisi mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.